Yeah, so news just in. Vampire wa Ruiru, msee amekuwa kibaitwa see pale hivyo, ukiona unapiga machoche moja mbili tatu unapatana na yeye. Amebambwa, ameshikwa. Okay, hatujui kama hii ni movement like ya wase wengi, cause kama unajua theory ya vampire venye ina work, ukiumwa una spread virus kwa huyo msee mwingine, huyo msee mwingine ana spread kwa huyo msee mwingine. So huyu msee amekuwa akiuma na lips, places zingine funny funny, vidole like, na hakuna damu ina show up. So saa hii kuna footage imetoka like mapolisi wameshika huo msee wakamweka kwa gari, na sisi kama wananchi ama wananchi wakaaji wa Ruiru walikuwa wanataka tu wamshike tu kidogo, wamsalimie tu, wampanguze tu, wamvute machozi, yani wampanguze, wamwambie tafadhali usirudie hivyo tena. But makarao ni mapolisi wamemuingiza kwa like gari yao na wakakataa msee yote asimuone ama msee yote asimpige. Apelekwe kotini. Okay, I don't think okay, unapeleka vampire kotini alafu akishahukumiwa. Okay, wasee wa jela si mtakapitia. Oh, imagine huyu msee mko na yeye jela moja. Na unajua vizuri sana huyu msee au kula wasee. Huyu ni msee ama anaweza pelekwa kwa mental institution cause niko sure hapo hivyo koti inaweza sema ati hayuko sawa kiakili, I guess kitu kama hiyo. Yeah, so sahii huyu ni mwingine ameshikwa, ameshikwa shikwa kadhaa. Yeah, so huyu ni latest ameshikwa tu, niko sure hata haijakaa sana. Yeah. Saa wewe sijui venye wewe unafikiria, wewe unaona hii maneno ya vampire ni ukweli ama tu ni ujinga tu watu wanaendeleza? Comment hapo hivyo comment section. Sema wewe unafeel aje kuhusu hizi the vampire situation in Kenya.